Wewe ni mwanaume, itakiwa ukikoa wewe basi basi basi. Itakiwa ndani ya uchumba umwambie mwanamke, baby, miongoni mwa sifa zangu mi mpole sana, najali, lakini ukiniudhi na kwa mbogo naweza nikakutia hata bakora ili ajue mapema, si, unipige na kufunga na kufunga. Maisha hayaendi hivyo. Lazima ili mambo yaende, hata msikitini kama kuna maimamu wawili, lazima mmoja awe mtemi, mwingine awe mnyonge. Mmenielewa? Wakiwa watemi wote, uimamu hauendelei, au unasemaje? Hata kama kuna dereva na konda, lazima mmoja awe mtemi, mwingine atulie tu. Mmoja akikubali kuwa mnyonge, mwingine akaendelea kuwa mtemi, basi wale utaona chombo kitaendelea. Lakini watemi wote, huyu akikuza sharubu, huyu anasimamisha ndevu, jambo haliendi. Kwa hiyo ni kumuonesha tu mwanamke, si kwamba nitakupiga, lakini utambue mimi ni mtemi. Na yeye mwenyewe kichwani ajue hasa nikifanya ujinga naweza nikagongwa kweli hasa. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mwanamke anayekufaa awe tayari kuwaheshimu wazazi wako. Lakini sifa ya tatu ni mwanamke ambaye anajua kazi za mikono yake. Hii ni sifa muhimu. Mwanamke awe chapu, hasa jikoni ndo maskani pake, apike dakika, sio kila kitu mfanyakazi. Mwanamke alokuwa sawa, nguo za mumewe agusi mfanyakazi mpaka kiyama. Hapa niparudie hapa, mwanaume ni kiumbe dhaifu sana. Unajua wafanyakazi wengi wanatembea na mabosi wao, kwa sababu ukioda kitu, habibti, Rebecca, unasemaje mume wangu, nipe maji ninywe, kishakuwa mzito. Dada, mpe baba maji kwenye friji anywe. Unajua maji ya mpenzi ni tofauti na sio kwa mpenzi. Unamkuta yule mfanyakazi analetea glasi ya maji, afu vile anavyoileta ana hang kidogo, karibu dadi, halafu pale pale anakuongeza, anakuongeza, nikuongeze tena au inatosha? Yule nani mwanamke hivyo. Huyu anaweza akakupa na shoto, shika kunywa basi, shika basi nachoka. Eti mke huyo. Mke wangu, naomba vile viatu vyangu. We nenda kamwangalie baba viatu. Kila kitu mke, kila kitu mfanyakazi, mpaka ndani anaingia. Kwa hiyo unaona nguo zangu anapiga kafua mfanyakazi, kila kitu dada, kila kitu dada. Sasa hii dada inakuwa too much, mpaka baba anaanza kumuona dada sasa. Akiangalia huku na huku anamuona dada, ambia njoo. Anatoa mfukoni mwake chochote kitu, anampa 10,000, ambia shika dada yako asione. Yule naye asante. Kesho tena shika asikuone, asante. Sasa ile asante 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 asante, tayari mja ni mjamzito. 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 Siku mbili tatu baba anaanza kusema, anaanza kuambiwa, unaona huyu mjamzito? Baba anasema hii aibu hii. Hapa lazima tumtoe hapa. Nipe siku mbili tatu nikamtafutie chumba huko kijiwe Samdi, aondoke. Alafu anamfuata mfanyakazi, ambia usijali, chukua kila kitu chako, mimi nishaongea na dalali kule. Ukienda kule utaenda kukaa, kazi inaenda kuendelea. Ndio maana wanawake wengi walozubaa sehemu hii wamekuwa wake wenza wenzi wao ni mahouse girl wao. Mume kamchukua, umeshindwa majukumu yako kwa mume. Leo nilikuwa nakuja pointi hii. Ukimwona mwanamke ana sifa ya al-mukhtalia. Al-mukhtalia katika sifa 10 za wanawake ni sifa ya mwanamke ambaye kila saa kigombana kidogo anaomba talaka kuondoka. Hata sijui nani hajayumbishwa. Niache. Nakwambia utaniacha leo. Tena anakuambia hapa ilipofikia too much, hamna suluhu tena, mimi sikuelewi. Talaka Inatingisha arshi. Talaka hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kaiumba na haipendi. Taban, talaka ni jambo baya kwa sababu inavunja ushemeji uliokuwepo, undugu uliokuwepo, watu washaungana, watu wanabebana, watu wanasaidiana, alafu mtu mmoja tu anayatibua, yeye anataka kuachana tu, kuachana tu. Basi wanawake wanaodai talaka, ni kweli mabwana, ndoa anazishikilia Mwenyezi Mungu, na usijitape kwamba alhamdulillahi mimi bwana na wake zangu hatudaiana talaka. Ni kweli ndoa anazishika Mungu na muombe Mungu akuhifadhi, lakini kuna madhaifu ya upande wa pili wa wenzetu wa kudai talaka. Sasa ukimwona mwanamke anadai talaka, hadai talaka ila kwa sababu mbili tu. Ukimwona mwanamke anadai talaka, hadai talaka isipokuwa kwa ihda amraini. Ukiona haya mambo mawili, ndo maana anakudai talaka huyu. Na akidai talaka kwa mawili haya, atakuwa haolewi, atapata tabu. Jambo la mwanzo, wengi wanadai talaka kwa sababu wamesikia shule nyingi. Mashoga wamemtia sumu, wamemtia maneno mengi, na hakuna mwanamke aliofeli kama yule mwenye mashoga wengi. Hebu niambie, mke wako Sheikh Hamis nyumbani kwake kajaza mishoga, mishoga mami haijaolewa, ishaachika mara kibao, ndio marafiki zake. Hebu fikirieni wenyewe hapo, ili si janga hili? Yaani ndio mashoga zake, mabibi na wote walomzunguka, hakuna hata mmoja mwenye mume. Washaolewa mara tatu mara sita. Hapa anapata shule gani? Hata wawe ni vibibi, hawote fukuza hao, hawafai kabisa, hawana shule ya maana. Kuna watu wameharibu maisha yao sababu ya marafiki mashoga. Saa nyingine ana mamake mzazi, lakini mamake mzazi mwenyewe aliachwa, tena si ndoa moja, ndio shoga wa kwanza huyo. Na hapa bwana, wanasema ndoa nyingi asilimia karibia 60 zinaharibiwa na single mothers, zinaharibiwa na wale kina mama ambao wameachwa na baba zamani. Kwa hiyo watoto wanateka advantage kwamba hata sisi baba alituacha tukiwa wadogo, tulikufa, tumekuwa. Hili ni tatizo, hili ni tatizo na ni janga vile vile, lakini wacha tusikize kwanza adhana tulibabadue janga hili. Na rafiki yangu Nasoro anaguna, sijui anagusana nini. Kwa hiyo mwanamke ukiona kitu kidogo tu anajimakini anakuambia muachane, basi huyu mwanamke ashasikia shule nyingi sana masikioni mwake. Mashoga washamjaza maneno mengi, au walomzunguka wamemtilisha maneno ya fitna, na kuona mume wake sasa imma kuna mambo anamfanyia. Sasa tunawahusia wadada na kina mama waliokuwemo ndani ya ndoa wasikurupuke kwa maneno ya kusikia. Hekima, ukiona umepata habari na ile habari ni mbaya inakuumiza kwa sababu ametajwa wako, ile habari ni vizuri yule aliotuhumiwa kwanza ukamuulize, nimesikia moja, nimesikia mbili, nimesikia tatu. Vile atakavyokueleza basi pale ndo utajua ni kweli ama si kweli kwa tafiti yako. Lakini ghafla unachukua hatua tu, unadai talaka yako, unadai kuachana, kiasi ambacho hata hujafanyia tathbiti ile habari. Qur'ani inatuambia mmoja wenu akija na habari zake akazitoa huko vichochoroni, fatabayanu, kaeni chini, tafuteni tathbiti, uhakika wa zile habari. Hata akija mtu akikwambia ya Allah, Nimepasuliwa na fulani jicho. Ukimtizama kweli jicho linatoka damu, usihamaki, mweke chini please, mwambie ngoja huyo aliyokupasua jicho tumuone kwanza, tumuulize kwa nini alikupasua. Mara mkimtafuta yule, mnakuta yeye kapasuliwa macho mawili, yeye kawahi moja. Umeona sasa, mngeingia katika makosa mkatuhumu. Na wanawake msitiwe wasiwasi. Kuna baadhi ya watu kazi yao ni kuharibu ndoa za watu, ni kupachika maneno ya uongo uongo, kuwatia joto wenzi wao. Wanawake, mume uliokuwa naye tambua ni neema ya hali ya juu. Leo ndoa nyingi zinakufa, lakini wanawake wanaongoza kuzivunja, kwa sababu ile kumdai mtu talaka talaka, mwisho anakuacha, huku mtu anapenda watoto wake, na inauma sana. Unamkuta mwingine kaachwa na vitoto vidogo vidogo 6, vitoto vinaishi kama mayatima. Mnawadhulumu sana watoto, mnawadhulumu sana watoto. Kwa hiyo mtu ukimwona mkeo anadai sana talaka, la mwanzo kabisa kuna shule nyingi kapachikwa, katiwa ujinga. Kwa hiyo mke wako ili asalimike, si kila mtu wa kumpelekea akae naye. Wallahi, hata mkwe wake, inawezekana ukapata binti mzuri, lakini mama mkwe ni chenga. Tumeelewana vizuri? Wako baadhi ya mabinti wewe mwenyewe unasema wallahi huyu ni mashine, hafanani kama kazaliwa na kenge yule. Wewe mwenyewe unasema baina mbingu na ardhi hawafanani. Mtoto ana akili kuliko mama mzazi. Sasa ukishaona hivyo, hata akiomba ruhusa ya kwenda kwao, nenda naye, asipate ushauri uliokuwa si mzuri. Anaenda anapumbazwa pumbazwa, anadanganywa danganywa. Kuna baadhi ya wakwe ameachwa na mume, sasa kazi yake kuuza mgahawa mama ntilie. Hawa kwa kuvunja ndoa hawa, njoo tuuze chakula hapa, kwanza utanisaidia. Kiuza chapati 20 kwa siku, tuko wapi? Wewe anayekupa buku la asubuhi atakupeleka wapi? Hawaoni kama ndoa ni jambo kubwa. Unakuta wanawake wengi maskini wanauza vyakula, hawana ndoa. Mwisho wa yote mama kakuponza, yeye anaziniwa na wewe unaziniwa, na unamjua mshikaji wa mama yako yule pale. Na ndio maana Mungu anakupeni mtihani, mara mama yako amekuja hapa pamevimba, katiwa kofi mbele yako. Nini? Kanipiga. Umepigwa mama, unaanza kushauti na shauti nini? Mara karudiana naye. Huo mtihani mkubwa. Sasa sisi watoto wa kiume, kina mama mliotuzaa ambao hamdumu kwa ndoa, mnatuchefua sana, kwa sababu mtoto wa kiume akiwa na akili hataki kusikia storia storia mama kila leo anaolewa, kila leo anakashifiwa na huyu. Hakuna mwanaume anayependa kuwa na mama asiokuwa na sehemu za siri. Si mnajua kuna watu hawana sehemu za siri. Sehemu za siri maanake zimeitwa sehemu za siri. Hapa mnaziona. Umevaa boxer, umevaa nguo ya ndani, umevaa suruali, umevaa pajama na kanzu, unaificha sehemu ya siri. Ukiingia kule chooni, mlango unafunga na unatia komeo kwacha kwacha, na bado msisitizo unaweka na taulo ili watu wasije kaiona sehemu ya siri. Mtu aje kugusa, angalia, huoni kama watu wako wako, maana unaificha sehemu ya siri. Sasa sehemu ya siri ikiwa kila mtu anaiona, hiyo sio sehemu ya siri. Huna tena sehemu ya siri. Kila mtu akukashifu we, kwa nini? Kila mtu kafunua, kila mtu kafunua. Hayo sio maadili yetu. Watoto wa kiume wenye ghera na wanaume wa sawasawa, linawatafishi na linawakera, linawakera kwa kiasi kikubwa sana. Hataki hata kufikiria wala kumaanisha. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ukimwona mwanamke anadai sana talaka, basi maneno mengi yamejazwa. Jambo la pili, ukimwona anapenda kujiachisha achisha, ametongozwa, amerubuniwa. Na hapa nisikilizeni, amepata chance ya mwanaume kumpanga. Mume gani huyo? Hata nguvu za kina baba hana sawa sawa, mimi niko sawa. Alafu unajua kubembeleza, yani ukimuona mwanaume anakujia kwa sura hiyo, kwanza tambua huyu ni adui, ni kiwembe, kazi yake kuvunja ndoa za watu. Alafu nikuambie, hakuoi, hakuoi kabisa, anakudanganya tu, kwa sababu yeye mwenyewe ashaona we mrahisi, Umeacha ndoa yako, uko tayari umeacha watoto wako, umehama nyumba yako, ndoa akufanyie mke wewe? Anapita na wewe tu. Anasubiri uyakanyage, anakuacha hivi hivi. Unanifanyia hivi, Mungu atakuona. Amuone wapi na kati wote maasi. Wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawana nusra ya Mungu. Wewe umefanya dhulma, hata uombe dua la kuku alimpati mwewe. Kule ushaharibu, ushatoka na huku ukubaliki tena, umeikosa ndoa. Tamaa. Sasa kina baba, jukumu letu wanawake tuwe makini nao sana. Hata uwe bize vipi, ukitoka nyumbani ujue mke wangu yuko mazingira gani sasa hivi, anaongea na nani sasa hivi, yuko na nani sasa hivi. Mimi siku moja namkuta mmoja kati ya wake zangu yuko na mwanamke mwenzie anamsuka. Basi hapo hapo tu likaanza ligi. Nikamwambia huyu msusi umemtoa wapi? Si wa hapo. Hiyo ruksa kakupa nani? Alokuambia una ruksa kichwa chako kushikwa na kila mtu nani? Mwisho ukawekewa kijinyenyele kwenye kichwa afu tukawa tuelewani kabisa. Mmenielewa? Mwanamke kwa mwanamke mwenzie anaharibika zaidi kuliko maelezo. Wallahi anaharibika zaidi kuliko maelezo. Ha? Angalia wanawake mashetani hawa. Wamemkuta binti wa watu anatwaa kakaa ndani. Wanamwambia shoga, sikukuu hii tunaenda bichi, tunaenda mpaka Dazu kuona wanyama. We uendi mpaka sikukuu na majuba. Haya, kaa na twaa ya mume tunaondoka, we endelea na twaa ya mume. Binti anaanza kukaa ndani analia. Hao wote washari, na ukiwatizama hawana ndoa. Hawana ndoa kabisa. Wallahi hawana ndoa. Kwa hiyo hasidi wa mwanamke mara nyingine mwanamke mwenziwe. Leo tumemzungumza al-mukhtalia, tunamwomba Mungu azihifadhi ndoa zetu hizi inshallah. Fadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.